Basi nashukuru kwa nafasi hii, Bwana amenijalia na kunipa amani. Nataka kusema jambo ambalo Bwana amenijalia na limekuja mara mbili kwa siku tatu, baada ya siku ya kwanza na siku ya tatu wiki ambayo imepita. Katika tarehe hii tumekuwa naye huu mwezi wa saba tarehe 12 na pia tarehe 15, na nikaona niliweke wazi mbele zangu, mbele zenu, ili mpate kufahamu yanayokuja. Nimeona nikiwa sehemu za kule juu karibu na Mbaruk, sehemu za Nakuru. Nilikuwa naona katika ndoto kubwa sehemu za Nakuru, na nilipoona nikaona nimekaa kule katika nyanda za juu karibu na kaa katika mlima wa Kasambara. Sasa nikasikia sauti ikisema, tazama ukaone. Na nilipotazama nikaona kwamba ziwa Nakuru limejaa maji, yale maji yanatoka yakibubujika kupita upande ule wa juu wa mlima ule, kwa ule mlima karibu na pipeline inapita upande wa juu, alafu hiyo maji yanamwaga katika ziwa la Naivasha. Ilikaa kama mto mkubwa kiasi kama mto wa kilomita 1 upana. Sasa yanamwaga sehemu ya ziwa Naivasha na yalipita upande wa juu wa Elementaita. Alafu pia nikaona sasa tena maji yale kutoka lile ziwa yanamwaga yale maji kutoka Lake Nakuru, inamwaga yale maji kukuja kupita upande wa Greenstead na kuteremka kupitia sehemu hizo za Mbaruk, alafu yanamwaga maji katika Lake Elementaita. Sasa yale maji yanatoka ziwa Nakuru yanamwaga Lake Naivasha na haya mengine yanamwaga Lake Elementaita. Alafu pia yale maji pia ya Elementaita pia yanamwaga maji katika Lake Naivasha. Sasa yale maji yalizunguka upande wa juu kutoka Lake Nakuru, na pia Lake Nakuru inamwaga maji tena kupitia, inazunguka yale maji yanamwagwa katika Lake Elementaita. Sasa nikaona hiyo mzunguko wote wa maji unatoka kule juu ukikuja kule, na ile ziwa haliishi maji. Alafu nikaona kwamba kuna watu wanaokolewa. Kukasemekana serikali iokoe watu kutoka katika pahali ambapo wanaishi, sehemu za Greenstead yote mpaka Mbaruk yote mpaka huko kwa Delamere yote, hao watu wote watoke huko, kwa maana yale maji yatajaa huko, maana nalisikia sauti hiyo ikisema hivyo. Basi nilipotazama nikaona sasa wakati walipokuwa wanajaribu kuwaokoa, lo, na maji mengine yakatokea upande wa juu kutoka sehemu zile za Kabatini kule juu na sehemu za Bahati, nao ulikuwa mto mkubwa kiasi cha maili 2 upana. Sasa yale maji yalitoka hukule juu yakiteremka yakija kwa nguvu, na yalipokuwa kuja kwa mwendo wa kasi, haya, nikaona watu wanaokolewa kutoka katika yale maji, na nchi ikawa inakaa kama kuna swamp areas, ni kama swamp areas zilikuwa pale, swamp zile areas zilikuwa nyingi na sasa nikaona sisi tukapewa kazi ya uokozi kuokoa wale watu, na nikiona malaika mmoja akiwa pamoja nasi na mama mmoja. Sasa sisi tukaanza kumwokoa mama mmoja aliyekuwa karibu atumbukie, na tukamwokoa kutoka katika lile lindi la maji. Nasi naye huyo mama alikuwa mtu wa kanisa ama mtu wa Msabato ama kutoka katika kanisa la Church of God. Sasa huyu mama tukamwokoa na tukamtoa katika yale maji. Mimi kwanza ndio nilimshika nikamtoa. Mimi ndio nilimshika nikamtoa yule mama, si mtu mwingine. Basi na wale wengine walikuwa wakiokolewa na kuna malaika alikuwa anatazama. Alafu mama mwingine tulikuwa tunafanya kazi naye, naye akasema hivi, Unaona kale kamlima ka pipeline, hako ndio katabaki peke yake, huku kote kutajaa maji. Unaona hayo maji vile yamezunguka na yale mengine yametoka huko. Nikasikia sauti ikisema ati kuna damu moja kule juu, sehemu za kutokea, sehemu za Subukia kule, nayo pia imepasuka maji na maji yanakuja na mengine yanatoka juu ya hiyo yanakuja. Sasa nikasikia sasa huo mtaro wote ama hiyo Rift Valley, hiyo mtaro utajaa maji, kutajaa maji wote. Ndio maana hayo maji yalikuwa yakitoka huko, yalitoka Nakuru yakazunguka na yale maji pia yakatoka kule. Nikasikia huko hakutakaa na watu. Alafu yule mama akasema, unaona maji yamefika huko, yatafika Greenstead, yatafika huko katika shule hiyo inaitwa Greenstead, yatafika hapo, lakini kale kamlima ndio katabaki. Sasa mimi nikaamuka katika usingizi tarehe 12 na nikastaajabu sana na maono yale, maana nalisikia sauti. Siku ya pili nikaona sasa ni demu ya kwetu. Siku ya tatu sasa demu ya kwetu ikajaa maji, ikajaa maji mpaka ikafurika. Basi maji yakaanza kutokea juu, si kuvunja, ilivunja kingo, maji yalitoka juu yakaziba barabara yote ambayo sisi watu tunapitia. Sasa sisi tulishindwa, tulikuwa tunapita juu ya huo mlima huko hapo kando ya demu ya kwetu ambayo ni kubwa, tukapita huo mlima huko kando ili kwamba tutapata kwenda nyumbani, kwa maana barabara imezibwa na maji, huwezi pita tena. Sasa hilo jambo nikaweza kuliona mara mbili. Kwa hivyo ni jambo ni hakika na ni hakika, ni la kweli na ni thabiti, litakuja kutendeka. Kwa hivyo waliokaa kule wajitahidi sana, na serikali yetu jitahidi sana kama hao watu jili watakaa mwisho wake, kwa sababu Bwana akishasema kitu kitatendeka, wala hakitarudi nyuma. Neno lake halitoki bure. Yeye husema na husema kwa sauti na hutajia watu kwa sauti ili wapate kuelewa. Kwa hivyo Baba wabariki na Baba adumishe, kwa sababu tutazidi kutoa nabii na jumbe ambazo tunapewa na Elohim Baba Mwenyezi.